Nasahau bro. Acha hizo.
Episode 8, podcast ya Dimba. Leo tuko na Mbugua, tuko na Shaq and of course
Kabisa.
Kama kawaida, wajua ni Melvo. Another week, another week of football kama kawaida. This week nasikia mazeni hakuna fixtures za Premier League.
yeah. Yeah, no Premier League fixtures, ni international week mzee, international break.
Na bo, lakini sawa.
Yeah, iko sawa kabisa. So our national team is playing Zambia.
Zambia.
Yeah, no, tunacheza na Zambia. Our stars hawako kama Michael Olunga is not coming, atakuwa.
Juu ya nini?
Sijui, siko sure, I'm not sure.
Ah, lakini kama ni friendly ni sawa.
To find out. Yeah, Olunga is not coming, Victor Wanyama is not coming. Kuna many other players hawako. So up forward nimeona Avire ameumia. He got injured wakiwa training. And then saizi I think tuko na a few strikers wamebaki.
Best wetu wa ulinzi ni alienda.
Timothy Otieno.
Akina Enosh.
Enosh hayuko kwa squad, but someone else ako anaitwa Wamalwa.
Malo.
Striker mwingine mkubwa. Kuna mahedi.
Ule wa alikuwa jini wa Western Stima, ule kijana mfupi hivi.
Mimi sijui alitoka wapi huyo msee, but ako ulinzi. Ako ulinzi. So hii game ya Harambee iko lini? Manucho?
Game ya Harambee iko weekend.
Yeah. Date?
Ni moto sana.
Siku gani?
But it's
Saturday, Sunday?
Watuweka.
Watuweka.
Sunday tu tuseme. Mechi zote 0 0 za Sunday, I think.
ah,
Inaweza kosa kuwa Sunday, inaweza kuwa weekend, but tuta remind wase. Anyway man, tukiangalia,
Shaq, unasemaje Shaq?
mm. It's about time bana tuone vijana huko wakicheza.
yeah, Shaka uko aje?
Unajua tumezoea kina Wanyama kiasi nini, wacha wacheze na vijana local, sio?
Si ndio? Yeah, ukweli.
Yeah.
Yeah, some of these players at least ndio wapate opportunity bana.
Itakuwa nini? Yeah.
Yeah. So, kuna ule striker anaitwa Masud Juma. Alikuwa Kariobangi Sharks, nasikia saizi yuko Algeria.
Alirudi?
Yule msee.
Alikatwa huko, sasa ni alifukuzwa. Contract yake iliterminatiwa.
Saizi ako Algeria.
Contract iliterminatiwa buda.
Before that ndio akaenda huko Algeria.
Hapana, juzi amerudi Kenya bro, mimi nakwambia. Huko hivyo ni nasikia ilikuwa story ya indisciplinary issues.
Amepata club.
Mbra club ingine? Sasa Algeria pia.
Agent amechangamka. Algeria niko sawa.
Na Hussein hajui bola, achezaje huko?
Yeah. Unajua hiyo ni opinion yako.
Ai, ni sawa tu, but mimi nakumbuka nikiwa Sharks alikuwa ana perform, sijui ni akaenda Middle East mahali akacheza for 2 seasons and then akachujwa, akaenda Algeria akachujwa tena.
Somewhere. Yeah.
Sasa kama mpata club ingine basi mimi sijui, but ni striker mpoa, ana try ako poa, ako poa.
Well, ndio hiyo. Yeah.
Kuna mtu alisema football is all about discipline.
Discipline.
Ukikosa hiyo pia noma sana.
Noma.
Noma noma.
But hii kitu happen kwa wachezaji wengi wa Kenya. It's not the first one contract yake imeterminatiwa.
Yeah.
Kuna mwingine alienda South Africa pia.
Ya, kuna maplayer wengi
Yeah, kuna players wameenda South Africa.
Akarudi tu.
wametravel travel. Hata si Slavata alikuwa ni Algeria ama ilikuwa wapi?
Na
Huko sijui Algeria ama ni Morocco. I think Morocco.
Alipewa contract ya 2 years, he was only there for like 6 months na akarudi.
chujwa hivyo hivyo tu.
Achujwe. Can you happen huko hivyo na wachezaji mimi sijui ama ni culture shock ama ni nini? Because unapata if you go from a very open country and very liberal place like Kenya, when the country yenye it's like almost like an Islamic state, kwa ngumu kwa wachezaji, na unajua wachezaji
Probably, yeah.
Weze
wanapenda starehe.
Yeah.
Tu tu.
So sawa, twende international football, eh?
ni kushindwa ku nini na standards za hizo nchi. Za ya Kenya ni rahisi, si ngumu man.
Possibly, yeah.
Possibly, yeah.
So, deadline day madness, man. Partey in Arsenal, man.
No Thomas, no party.
Hey, not Thomas, no party. It happened.
But
Hiyo move mazee mimi mpaka saa hii yenyewe Arsenal hapo.
Bado jaamini.
Ijaingia vizuri kwa mind.
But then walipata mchezaji poa.
Of course.
Maybe kwa all transfers zenye zilifanyika deadline, maybe Arsenal walisema they won.
Yeah, Arsenal are the winners.
Sasa wewe kwanza ndio mtu wa Arsenal hapa.
Bo tuambie kwanza
Kumbe msema mfano wa Arsenal.
Yeah.
Yeah.
Of course.
Sebure kabisa.
Mimi tu ndio kwa hii transfer yote, mimi tu nimekuwa nikifuatilia.
But yeah, I think Arsenal ndo wamekuwa one of the most busiest clubs during the transfer market this season.
Eh, tukiweka Chelsea kando.
Kweli?
Na
Yeah, wamekuwa busy.
Eh?
ni Arsenal na Chelsea.
Oh, okay, nikicompare over the past few years, they never buy players.
Oh yeah.
Ni kuchukua huyo on loan, kufanya hivi hivi hivi.
Wamesign players wangapi? The only big name yenye wameleta ni Partey.
Partey, Gabriel, Willian,
Yeah. Oh yeah, true.
Lakini ile important sana ni
yeah, wamesign watu.
Eh?
nani ku extend contract yake.
Ceballos bado wamerenew.
Aubameyang.
Aubameyang, eh.
Aubameyang
Eh?
Aubameyang amerenew.
ku extend contract.
Alafu mkavuta
Wamekuwa busy.
Mkaamua
Ganasoros kazi.
mascot haihitajiki tena, si ndio?
Lakini nani Ozil ameamua atamlipia wages yake.
Nani? But the club will accept kweli?
Lakini kuulizaje, kwani klabu yenyu mna suffer, mna struggle?
Mazee ni kunoma. Ni kubaya.
Ni dawa. Hii kitu imetuhit.
Hey?
Eh.
Arsenal si kama Man U ati tuko na sema tuna pesa hivyo.
Mshakubali hamna pesa. Ni pesa
Pesa
Ni pesa
hamna.
kuna okay, ni kucut cost.
shida ama nini? Because
Kama any other club. Kuna club zilivuta 50% ya staffs.
Si kukaa
mascot.
Si ndio?
Mascot kwa unajua
mascot.
Mascot.
unaweza cut cost on other
Mna struggle buda.
Pesa kidogo tu, 80,000 a week.
things, useme muuze players wengine, mreduce
Okay,
Ati how much a week?
mascot.
80,000
Shillings ama pounds?
pounds.
Tebu clarify.
Pounds.
No, haiwezi kuwa, it can't be 80,000.
Haiwezi kuwa £80,000 a week for a mascot.
Mascot z.
Mascot, eh.
Hiyo ni minimum wage job buda.
though he was the highest paid mascot in England.
Hiyo ni kama £500 a week.
Amekuwa akilipwa hivyo.
He's the highest paid.
No, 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 haiwezi fika.
Ah, wewe msee wacha kudanganya watu bana.
Mi najua ni 80.
Ati £80,000 a week.
Haiwezi.
Ni 8.
It must be, if it's labda 8,000 maximum.
Labda £80,000 a year.
Hebu angalia. Check.
Ay, haiwezi kuwa msee.
Ni 8.
Ni 8.
Eh.
Uko sure?
Eh.
£8,000 a week.
8,000.
Ay, haiwezi bana.
8,000 per week.
Hiyo labda ni shillings buda.
Eh?
Kazi anafanya for
Though hakuna
Eh?
maybe a few hours in the week.
club ingine in England inayosema inalipaka mascot wao vizuri kama Arsenal.
Ah.
Ay, haiwezi kuwa £80,000 per week bana.
Si ndio?
Let me check,
Kwani ni
Hebu
let me check, let me
nani?
confirm, confirm, confirm.
confirm.
That's like £3 million a year.
Nasema maybe ndio maana anaachiliwa.
Haiwezekani, haiwezekani.
That's why wanamrelease.
Unaweza kusema analipwa kama wachezaji wengine wa hiyo the same league.
It's not possible. Hiyo ni kama tu our staff wa jikoni, staff wa security, they get paid maybe £2,500 a month.
Hapana. Yeah.
Ni pesa kidogo ndo uone Ozil ni amejicommit, it can't be that much more than 3,000 a month.
Shaq.
Naona kwa sources zangu hazijaquotiwa, but hiyo inaonyesha ni kitu chini sana, chini sana. Wako embarrassed hata kui quote.
Remember, he's the highest paid in England.
The mascot.
So,
Highest paid mascot.
in England.
Haiwezekani.
Haiwezi kuwa.
Yeah, he is.
So wangempunguzia mshahara basi.
Aya, huyo akitry to find out how much wana pay, they are paying their mascot.
Yeah, it's not possible.
Torreira went the other way to Atletico Madrid.
Yeah.
But nasikia kwanza, by the way, hii move ya Partey ni kama inaweza strain relations between Atletico Madrid and Arsenal.
Who cares? Because
I think transfer ya Spain na England tofauti. Ya Spain, club kama Arsenal ilienda kwa La Liga, ikuenda kwa team.
Okay.
So wao walienda wakatable pesa yao, wakachukua mchezaji wao.
By the way, because
Unaona?
Club anaambia tu mazee, mzee, pesa yenyu iko hapa. Kujeni mchukue.
Na kama unaona Simeone,
as long as wametrigger hiyo release clause,
Release clause.
Yeah.
team
it has nothing to do
Yeah.
haina otherwise, unaona?
with the club, si ndio?
Naye nani Diego anasema alikuwa na plan ya Partey na Torreira kucheza pamoja.
Lakini sasa shida ni ati ina show pia relationship ya Thomas Partey na Atletico ilikuwa strained because kama Partey angetaka kwenda, ange agree terms na Arsenal, si ndio?
Angeenda. Yeah.
So but because they agreed terms, release clause na mimi naenda buda.
I know the player. I believe the player wanted to go.
He wasn't.
He wanted to join Arsenal.
I don't think he wanted to join Arsenal. He wanted to get more minutes playing for Atletico.
What do you mean?
Lakini shida,
No, he has been playing.
Ana play, ana start game zote.
He has been playing. Anaanza
Kama game ya weekend alianza yote.
he wanted to be a crucial player.
Yeye alianza.
Unajua kuna crucial players na squad rotational players.
What do you mean, man?
unimportant players.
Aya, hapana bana.
So you are saying Arsenal walipata,
Thomas, he wasn't okay. Personally, me, I don't think he was playing enough minutes.
Partey anacheza 90 minutes week in, week out.
Aya, hapana.
Week in, week out.
Maybe because of injuries.
It's
What?
Nimekuwa nikiwatch Atletico
you know, Melo
Mi nimekuwa nikiwatch pia the entire season for like 2-3 seasons amekuwa akicheza, amekuwa
akicheza bro. Last year ndo amekuwa na hiyo breakout season, but also unajua pia ina depend na plan zako we mchezaji.
not even last year, the season after that, the season before that. Amekuwa akicheza 90 minutes, 90 minutes.
He's never going to be like an Atletico legend, let's be honest. Kama at Arsenal, yeye ndo sasa player mkubwa huko hivyo. Unajua Atletico atakuwa undermined akina Diego, akina Suarez, akina Gabi, hata ni alitokanga. But hapo ndo uache kucheza boli ya Champions League uende kucheza boli ya EFL, buda ni ngori.
yeah, FA. FA.
Na FA Cup inaonyesha kama mchezaji ni either una lack ambitions ama you want to be great at a smaller club.
ama kuna kitu ameona.
Ama you want to try
Ama is getting
No, he
something else.
paid more.
has seen something. He has seen something special, eh?
Unajua pia Arsenal pia,
Arsenal haina pesa bana, mpaka wanashinda kulipa mascot na watu wa jikoni.
but they have a good project going on, man.
Of course player kama huyo, assuming manager kama Arteta aliongea naye akamconvince, anataka kuwa part of that project, eh.
Akamconvince akimwambia nini?
Mwambia come join, you're in my plans, nataka kukuweka at the center of my plans, nini na nini, this new project.
Also ndo nakwambiaje, kwani Simeone hakuwa na plan za Partey?
Alikuwa nao lakini Partey hakuwa comfortable kucheza huko.
Maybe anataka kujoin Arsenal na pia ako
Inasemekananga hivi
Okay, there's something special about Arsenal yenye Atletico wana.
interested na this new project pia.
Mpaka coach wake wa Ghana ni alimwambiaje usiende Arsenal team hata haichezi ball Europe. Unaona? I'd rather see you be playing every single day in the Champions League than seeing you play against Carabao Cup against Oxford. Buda. Ni kweli. Me okay, personally as a player shows a lack of ambition and also it shows maybe pesa ni mzuri, but maybe ameka pesa forward than how much money he was making.
Well, kuna point, eh?
but pia unajua watu toka club kubwa waende club ndogo, wanajua atapata game time every other day, every
Exactly, and that's my point. At Atletico, me, I don't think alikuwa amecement vizuri his position.
yeah.
So maybe anasema, okay, I'm young, I want to get more minutes, and maybe I will become an Arsenal legend because saizi Arsenali
More minutes.
But ukweli ni amekuwa akicheza na amekuwa akicheza 90 minutes for a long time.
ni ngumu. Ai, we Mose, we shinda hapo.
Very true.
But pia utakumbuka the same case na Kabaya akitoka PSG kuja Crystal Palace.
Palace, yeah.
Na alikuwa anacheza kwa it was not about gaming time at times.
Ah, of course akwenda.
Napata maybe do
He's being offered more.
yeah, exactly. Alafu nowadays na agents, unapata agents anachocha tu ndo pia apate they get paid a lot for every transfer yenye ifanyika.
Yeah. So Guendouzi ameenda kucheza Ujerumani na wakulima.
Hata Berlin.
Wewe ni unaweza ongea hivyo wewe.
Na hivyo tu ndo tumemsahau.
No,
But it's only for one season.
One season,
it's just alone.
Good riddance.
ameenda on loan.
Yeah, you have to remember that guy is 19 years old.
It always starts with one season. Hata sisi Smalling akienda Roma tulisema it's just one season.
Ah, Smalling, but
Na it happened tu hivyo.
Smalling ameenda, amekuwa successful in Italy, ametaka kurudi huko.
Smalling amesign contract saizi.
successful.
Yeah.
Yeah,
Like ameona mambo mzuri kuliko venye
Kwa successful.
but once a player mwenye alikuwa established akienda loan, you never expect kwamba atarudi kwa hiyo club
Man U anaweza mpe.
Ule alikuwa Premier League winner, buda.
kucheza.
Lakini we
He was
Yeah.
Smalling akitoka Man U,
successful at United before. He will never be that successful in the rest of his life at Roma.
Never ever.
He will never win the Serie A.
Come on.
That was the best ever.
He will never. Unless either Juventus ama Inter. He will never. Ati Roma hakuna kitu itaishinda tena maisha yake.
Roma wako sawa aje saa hii, unajua? See, you know the club ilikuwa bought by some American guy.
Yeah.
American Tycoon.
Yeah, so wamekuwa wakiinject mapesa. Of course signings zao pia I think zimekuwa poa this time. Wameuza pia wazee fulani. Kina Kolarov wameenda.
Yeah. Old guard.
Cengiz Under ameenda Leicester on loan. I think so watakuwa sawa. Watakuwa sawa. Wako na wana stand a chance.
Ule boy myang, aitangwa nani? Ule Italian.
Mgani hao?
Then anacheza as a 10 Roma, anaitangwa nani? Na manywele hivi.
Zaniolo.
Zaniolo yuko?
Yeah, Zaniolo bado.
Yuko?
Yeah.
Nilikuwa sikia anaweza enda Inter.
Sijui. But ni possible, ni possible, ni possible.
Die deal bado.
Mwenye najua si unajua Chiesa, Fiorentina.
Chiesa, yeah.
Yeah, ameenda Juve on loan.
What?
Actually kumekuwa na deals mob za on loan. Sijui kama mmenotice. Yeah.
Yeah, na inaendelea kuongezeka each year. By the way, this year alone ni mingi, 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 mingi.
Because yeah, no, Moseta, even on the previous podcast I'm sure the market saizi haina watu. So na clubs are not willing to spend money. They would rather like switch players to accommodate other than to make a commitment for 5 years.
Yeah.
Yeah.
Na msee akuja kwa flop kama Pepe.
Hakuja kwa flop.
Huyu mza Arsenal.
No, you can't say wewe sema Pepe. Can you compare Pepe
Kwa nini?
Ah, lakini sawa.
and hii kitu yote Man U imekuwa ikifanya? Man U bought Di Maria. Pesa mingi, he was a flop.
Di Maria was not a flop bana.
Ikabuy Depay.
Alishinda FA Cup.
Ikabuy Falcao. Even
Falcao tulimnunua na injury. Tulimnunua na injury.
Pogba, as we are discussing Pogba ni flop.
Ni flop, yeah.
Pogba si flop bana.
Saizi
Pogba si
Crazy.
Pogba ni flop.
Pogba ameshinda Europa League.
Even this thing you bought the other day, anaitwa nani?
Nani huyo?
Fernandes is a flop.
Fernandes ni flop.
Huyo, wait, wait, wait. Let me explain. Acha ni explain here. Acha ni explain na mjue why I'm saying that.
Ah, yeah.
Haya, sema.
Since Fernandes came, well, Man U have been
This is fun. Yes.
Mfano wa Arsenali.
doing this, wamekuwa wakipossess balls. Ni kweli? And hiyo possessing mpira ndio inafanya Man U inafanya nini? Counter. Game ya Tottenham ilifanywaje?
Not hata possession per se.
Game Wait, wait, wait.
Tulikuwa Tuna possess kitambo, but hatukuwa tunapata hizo.
No, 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 no. Man U has never possessed any mpira gani? Wapi?
For the first season, wacha sasa nikwambie sisi Manchester, for the first half ya last season tulikuwa tuna possess against these small teams, tuna possess lakini tunashikwa counter, tuna possess, tunashikwa counter, juu tuna possess but hatuna ule mtu mmoja wa kuunlock hiyo defense ya hii teams ndogo.
Wacha nikupe example. Wacha nikupe example. Hii game ya juzi yenye mligongwa over hii ya juzi ilikuwa ngapi?
Spurs.
Sikumbuki.
Ilikuwa 6-1.
Hiyo 6-1.
Sikumbuki.
The first half mlikuwa possession ya mlikuwa nyinyi ndio mlikuwa possession over.
Tungefaa
Yeah.
Si ndio?
Over
yes.
Mlikuwa mmepitisha 60.
65%, yeah.
Mlikuwa mmepitisha 60.
Yeah.
The previous game yenye mlishindanga nyinyi, unajua mlikuwa possession ya ngapi?
Hiyo game tulikuwa tumelemewa.
Mlikuwa 50.
Okay, Brighton saizi they know how to possess.
Brighton,
And now I'm not saying Brighton, I'm saying Tottenham.
yeah.
The previous game yenye Man U alicheza na
Tottenham.
Against Tottenham.
Ile 1-1.
mlikuwa possession ya ngapi?
Ile draw. I can't remember the exact
They got like over 70%, I think.
Yeah, hiyo ndio element nani analeta Fernandes hapa ya kupossess.
I can't remember exact, but
Unaona?
And also scoring.
Penalty.
Scoring.
Unajua penalty itaki possession.
Scoring.
Penalty itaki possession.
Pale kwa side goal na scores.
Anaitwa Bruno Fernandes.
Yeah, penalty itaki possession.
But all in all,
Hiyo utaanguka tu kama maji.
Ha ha ha. Ha ha ha. So funny.
Bruno has been a success tangu akuje.
Ni kweli?
Yeah, yes, there's no other player anashaifunga penalty in that period kama Bruno.
Whatever nyinyi fans mtakuwa mnaona, he has been a success. It doesn't matter.
Yeah. Either
Ukitaka kuongelea penalty pekee, ona assist zenye amekuwa nazo, chances created.
Chances created, Buddha. He's on top of the
assist ngapi?
Yeah.
list.
Let's talk numbers.
Since he came, hakuna player Premier League.
Ngapi? Ako na assist ngapi?
EPL amekuwa more influential in a team. Hii niliongea na hii mwase juzi.
No.
It's just that is it,
Okay, Willian amekuja nini? Hiyo team yenyu amefanya nini?
No, Willian.
Game moja tu.
Pepe, you signed him £70 million.
Alingara the
Amefanya nini? Amefanya nini? Greenwood has better statistics than Pepe, bana.
Okay, Pepe.
What are you saying?
Kwa ile games, see, not this season, hiyo season nyingine.
Not this season, obviously.
Si ndio? We are talking about the other season, the last 8
Not this season, obviously.
Yeah.
games.
So Manu
Hiyo tu. Which Pepe alicheza hizo games zote alitoka from the bench. Si ni kweli?
Sawa, on deadline day Manu signed Cavani and Telles, eh?
Sawa tu.
Kwanza hii signing ya Cavani, acha nikuulize, si ni desperate signing? Shaq.
Wacha sasa, sisi yenyewe we have a problem as a team.
Ni ukweli kabisa.
Kweli, at least you are talking sense.
Hii signing ya Cavani, it was a bittersweet signing in this sense.
Yeah.
Sisi tuko na shida na hiyo nini ya center forward. Actually, hata the whole season we have been going for the wrong target.
For years.
Tunatafuta Sancho, but we needed someone like center forward, classic center forward.
Martial last season scored over 20 goals.
But then again, unajua shida ni anafunga ndio,
In all competitions.
From that position.
but the problem we have been having is, you need this kind of center forward kama how Drogba was akiwa Chelsea, Lewandowski akiwa
Ighalo.
Wayne Rooney.
Ighalo. You need that person mwenye akuwa target striker, target man. Na tumekuwa tukikosa, in as much as Martial anafunga hizi zote, maybe he had his best season so far tangu aingie, but tulilack hiyo element ya target man. So in getting Cavani, just maybe tumesort your problem.
Plus Cavani is a serial winner.
But
Unajua msee ananikera because he knows what's going to happen with Cavani. He's like, he brings a lot of goals, first of all, experience.
exactly. And experience,
He's a serial winner at PSG, Uruguay.
winning mentality.
Ni player mkali. So even Zlatan akikuja, we won the Europa League in our first season because he brought that element of he's a big player, he's a leader in the team, at get enough goals to
Some exactly.
And the manager you had at the time, usisahau.
push the team forward. Na alikuwa na manager mkali pia ni Mourinho, but sawa. So your point of saying Cavani was a desperate buy, it wasn't, because he came for free actually.
Because you had to send.
We did not buy him.
No, what
No, but according to me, maybe it is desperate, considering this guy has been a free agent for around 8 months.
He came on a free. Yeah.
Thank you, thank you, man. Thank you.
For 8 months, mbona hatujakuwa tukimsa?
Okay, 8 months. We have also haven't had football for 5 months.
Shaq is a true fan of Manchester.
Okay, sema hivyo, but the 2 months, hiyo 2 months, mbona hatukumsign hiyo 2 months? We ended up paying 10 million euros kwa agent, for free agent.
Do you think Sancho will ever sign for United?
Sawa.
Oh,
Possibly.
Sancho.
Sancho.
Possibly.
Tuko na pesa bro, we have money.
Pochettino. Sasa Pochettino amekaa.
We have money.
That if ata perform this season.
We have money bana.
We have money.
If he doesn't perform this season,
But I would have preferred with the same 100 million yenye tulikuwa tunahitaji kuchukua Sancho, it would have been better hata kujaribu.
Mtastuka.
Let's try and get someone like Kane. Najua it's very hard, but it would have been better to try and get someone like Kane over Sancho.
Who's Ken?
Kane, Tottenham.
Oh, Harry Kane.
Oh. Harry Kane.
Oh, no chance, bro.
Okay.
No chance.
It's not happening, bro.
The guy who scored 2 goals and 2
No chance.
But
It's
assists over the weekend, eh?
Haiwezekani.
not happening.
with these things, you never know.
Not anytime soon.
You never know. These people, Van Persie mulisema the same thing. No chance. This is Manchester, man.
Yeah, but that was
Okay,
Anything is
Manchester under
Yeah.
possible.
Ferguson. Sasa Ole Gunnar.
okay, this Manchester, let us wait to see what Cavani will do.
And that was a struggling Arsenal then. Anyone ange move.
Hapana, hii ilikuwa top 4 Arsenal bana.
But
But walikuwa na struggle.
Always top 4 Arsenal.
Walikuwa na struggle.
season in, season out.
Hawajai struggle Wenger akiwa ile team bana.
Actually, Arsenal sahi iko chini than vile ilikuwa at that time.
When did they ever struggle, Mose?
Oh my God.
The enmity at that time, Arsenal na
With Wenger?
Man.
Manchester, it was at the record high. But sasa we got our man.
Mose, for 16
Hiyo team
What is
years.
ilikuwa ina struggle.
Tottenham? What is Tottenham?
For 16 years, Arsenal finished in the top 4 convincingly. And even they came close to winning the league 3 years ago. Nani akiwa on his second to last season. Ile yenye ni ile Leicester when they won the league, they finished second, but second.
Oh, no.
2 points shy from winning the title. Nasema nini?
Mimi naongelea season gani? Yenye Van Persie alitoka Arsenal.
They still finished in the top 4. That's my point.
No, nani Van Persie kutoka alikuwa hiyo kwa hiyo season.
But kufinish top 4, it doesn't mean our struggle. They were struggling, man.
But at that time mlikuwa mnacheza.
Saizi ndo wana struggle, bro. They finished 8th.
At that time mlikuwa mnacheza a certain type of football yenye sahi hamchezi. Sahi mko mnajaribu
Ni Mbugua.
They finished 8th
Okay.
Address him.
Yeah, no, najaribu
No.
outside the
kukueleza
Mi
Europa League.
Unajua niangalia
nasikiza, listen,
Hata Europa League.
nashindwa ni nini?
nasikiza watu wa Man U wakiongelea Arsenal.
Hata Europa League wanashinda kuqualify, bro.
Listen, listen.
Ai, wana struggle.
Arsenal is different. Arsenal has to struggle.
For now, kwanza
In fact, hadi tukimaliza number 8 hatu struggle. You know why? Tunafanya venye Liverpool alifanya.
Listen to yourself, bro.
Liverpool unajua alifanya aje?
Mm.
Liverpool sio walikuwa wamemaliza number 8, number 9.
Mm.
They did what? They bought players.
What?
Yes, no.
Yeah.
Wenye long term.
no, actually they first got a coach.
No, they had a long term goal. So, unaona?
Yeah.
Then they go, coach amekaa miaka ngapi?
It started with a coach.
Coach amekaa miaka ngapi?
4 years. 4 5 years.
4-5 years, yeah.
Si tumemaliza number 8 miaka ngapi? So they are still there. Tunaona kombe ndio inakuja. Nyinyi Man U what are you doing?
FA Cup saa ni kikombe pia, but
We are not okay.
Wasikwambie kitu. Manu.
We are discussing Premier League. Achana FA. FA ni inakuwa na wenyewe.
FA pia ni kikombe, sawa, but
FA inakuwa na wenyewe. Even on our worst we win the FA.
Unajua mali umekosea ni kuweka Arsenal na Premier League kwa the same sentence.
hiyo ni ndoto.
It haiwezi happen.
It is kwa ndoto.
Najua Manu is the new Arsenal.
Well.
Hata tuende chini aje miaka ngapi? We can never be, we can never be.
Cheki we, cheki, wewe ni fan wa City, plastic fans.
Mshakuwa Banter Club.
Plastic FC, si ni wewe? Ni sawa tu.
But do you know
Ati someone edit kwa team kwamba kama Newcastle wangekuwa successful kubaiwa na nini na this sheikh, huyu angekuwa developer Newcastle this season.
Mm. Mm. Check. Mm. Angekuwa fan wa Newcastle? Hey, where is the lie?
Yes.
Where is the
What?
Plastic fans.
lie?
Unajua shida yake anajifanya ni kajui.
Plastic fans.
Where is the lie?
Shida yake ni kama check, anajifanya ni kama ajui club yangu ni gani.
Hiyo.
We mtu wa City tangu lini ukakuwa tena fan wa Newcastle?
No, previous najua alikuwa Manchester.
Timu yangu hata unajua Barcelona.
Melo, Melo. Melo. Huyu jamaa ni kama alikuwa wa Man U.
Alikuwa wa Man U.
Oh, kwa hivyo alihama na Tevez.
Alikuwa wa Man U.
Alihama na Tevez.
Akaenda kwa jirani.
Na alihama na Tevez huyu.
Acha nikuulize swali.
Lakini ni sawa tu.
Ukienda room ya Moses sahii unaweza fikiri maybe anauza hizi football merchandise. Napata tisho ya Man U ya Barca Arsenal.
Jezi zake ya Barca, ya City, Arsenal.
Guy, unajua lazima mic yako.
Wait, by the way, bro, bibi yako, your neighbor, when he marries a hot wife, you do not go and sleep with your neighbor's wife.
Yeah.
Unaona?
Exactly.
Baki na wako.
Stick to yours. Whether amechapa, bro, huyo ni wako, ulichagua.
Baki na wako. Ni wako buda. Wacha kunyemelea wa jirani.
Ulichagua.
Listen. Listen.
Yeah.
What?
Do you know why Bruno Fernandes didn't come out in the second half ya game ya Spurs?
Tabu tuambie.
Ndio nakuuliza, do you know why?
No.
Yeah, we had stories.
Tactical changes.
We had stories.
Obvious, he was possessing the ball.
Tactical kweli?
No, he was
Tactical
Hapana.
We had
changes.
possessing the ball and hiyo ndio ilikuwa inafanya counter zinakuja.
stories, but
Eh?
unajua, considering what happened, stories were bound to come out, rumors.
Eh. So what did you hear, man?
I was just discrediting chenye ulikuwa unajaribu kusema because it was tactical.
Eh.
To me it was tactical.
It was purely tactical, yeah.
Whatever you are trying to put across kwamba oh, alienda
Okay, the point ya kutoa Bruno ilikuwa
So
akazushia Maguire.
the same point I'm telling you. Bruno first half alikuwa na possess.
tactical
Second half you tried, eh? At least iliingia mbili.
wewe ngoja, tactical aje? Nini ili change Melvo? Ama nini ndio masema ilikuwa tactical?
He doubled down on the midfield. He brought on Scott. He brought on Fred.
And so he wanted more screening for the back four because back four yetu ilikuwa in a struggle.
Banda.
Ilikuwa ni Bailly and Maguire, si ndio?
You don't think
Bailly and Maguire haven't played enough minutes to have that partnership solidified, si ndio?
Yeah.
So akaleta Scott na
Hey.
Na Fred.
Fred were players, two defensive midfielders to just to like screen and to see off the game. But of course I could work.
So apparently nasikia they had a bust up in the dressing room with Maguire. Like ilikuwa crazy, akaambiwa baki huko akae na Martial.
Honestly, it's possible because I remember last season against Spurs, Lindelof ni akizuia alikanyaga nyoka ndo ile mechi ya Spurs.
Yeah. Oh yeah.
Same game. They had a bust up with Bruno because he expects excellence.
Yeah.
No, he expects our players, if you're going to play for United,
To be at least on the same level with him.
to be at least on the same level. Au wanapambana huko mbele.
You have to give your best.
Yeah, you have to show that you can.
You give your ever in every.
Yeah, in every game.
Yeah.
Tunaweza kumbuka the same incident ilihappen na Son na Hugo Lloris
Yeah, Hugo Lloris, yeah.
Lloris, yeah.
sometime, multiple times.
Yeah.
Yeah.
But at least I would mi ningependa kuwa na player kama huyo kwa team. In as much as at that time tulikuwa tumepigwa, but some people are not giving their best.
Ni sawa.
Heri tupigwe lakini you have tried your best.
How can you score in the first minute and then 2 minutes later
But sasa 2 minutes later
Yeah,
concede
msha concede
you are 2 goals down.
2 goals?
one
No, it's only Manchester.
Doesn't make sense.
of the
Yeah, it's only
It's
poorest goals,
Manchester.
only Manchester.
Yeah.
Got
one of the poorest goals tumeconcede.
Yeah.
Yeah.
Forest.
Mzee, si niwafungulie ile chama yenyu ya
We
Yeah.
washosho.
No.
Maheta, mbona
so
Bruno, he played his part.
Bruno specifically?
Yeah, yeye ndiye matchmaker wa team, si ndio?
Yeah.
Huyu jamaa kuna maneno na Bruno.
Huyu akona
Ah, si Bruno.
Amtambui ama ni nini?
issues.
Si Bruno, ni the whole system ya Manchester. I think iko overrated, si ndio? You can only call it overrated. Si ndio?
Our team iko sawa, it just lacks a solid partnership in the back because going forward we have one of the best players in the league.
Ah, ukweli, yeah.
Rashford, Martial, Pogba, Van der Beek hata bado ni
Wako na Van der Beek. Bado
Bado hata
hajaanza kuanza.
hata hajakuwa tested bado vizuri.
hajaingia.
So yeah, we just have a problem at the back and honestly, Maguire, nasikia, hey, amebantaiwa this weekend at £80 million fridge.
The most expensive defender.
But hapo kwa Maguire, in as much as maybe tutasema alimprove defense yetu vile alikuja, but mashida zenye ana nini sahi.
Alikuwa anafanya nini na show?
Mablanda.
Wacha nikwambie something.
Kuna kitu alifanya na show hapo hiyo sikuelewa.
Oh yeah,
Maguire is overrated bana.
that was a Maguire show.
Maajabu ya Musa.
That's a Maguire show.
Maguire, mazio game alikuwa anakaa tu kama ni Maguire because Mose, na mimi nakwambianga almost every single weekend, English players are the most overrated players in the world that we have.
And there was some, kulikuwa na shida. See,
How did we honestly pay £80 million for Harry Maguire? Alafu akuwa club captain.
Show off. Show off.
at that time it was tempting. It was tempting.
No, hiyo ni show off.
We were desperate.
Tempting.
Hiyo time tulikuwa defense yetu ilikuwa, we were conceding corners, sijui any set piece ilikuwa tu like tume
It's true.
Hizi signing zenyu ni kazi za kufunga wasee macho.
Ni show off, hizi ni show off.
Because angalia the hottest property at the time. Kama sahii si mnataka kusign Sancho, mnasahau kuna other issues in the club that need addressing, but mkisign Sancho fans will forget. Si ni kweli?
Yeah.
Fans will forget. At the time kulikuwa na defensive problems even before Maguire signed, right?
Maguire.
But Smalling has won the Premier League bwana. Je, hiyo ndio kitu unasahau.
Ni ukweli.
Yeah.
You had defensive problems. Hiyo ni ukweli. Then mkamsign. Si kila mtu akasema, hey, okay sawa basi, hey, tumepata msee. Wasomani wakaforget for a season, mkateseka. Then miraculously mkafinish third.
Yeah.
Si ni miraculously. Si ndio?
We even don't understand till today. We don't understand.
Nani anajua nini ilifanyika?
I don't know.
Maguire alisort problems zetu last season.
We.
Problems zenye tulikuwa nazo the other season, Maguire alikuja akasolve. But then loopholes zikaanza kutokea Moso na ile bao ya Tottenham.
Yeah, sure.
Yeah.
No, not sure.
Yeah.
Lakini pia De Gea bana.
Then
De Gea pia last season ali struggle because when you look at the goal we conceded against Spurs last season, ball inamgonga hapa inaingia huko hivyo wa roof bana.
Ah, the struggle, yeah.
na it was the same Tottenham game yenye ilikuwa the one yenye tulidraw 1-1.
Same Spurs game, yeah.
Hapo ndo shida zilianza tu.
Acha niulize saa hizi.
Unaanza kunote, people noted that Maguire unaweza mpita na pace. Inafika time kwa kuread games ako sawa.
But ikifika time on one on one, what?
Haezi turn.
Anyway, enough
Maguire, I know Maguire anakuwa tu sawa na kichwa.
about Manchester United.
You only.
Do you think Spurs are contenders for the league this season? Like serious contenders?
Possibly. Possibly. If they can stay fit, if the entire team can stay fit, I think they have good enough players to see the league off. Because when you look at the defense, a defense iko poa, wamesign Doherty because they were having issues with the right back.
Issues, yeah.
Aurier going forward ako poa, lakini defensively ni ame
Wako poa, yeah.
Defensively, yeah.
struggle. So Doherty brings a balance. He's good defending and he's also good going forward. Left back ndo kidogo, Ben Davies, he never finishes the season, but at least akona recruit from the academy, Tanganga. He's been solid.
Yeah. Uzuri ya Tanganga, he can play anywhere across the defense line.
Yeah. Yeah, exactly. And then when you look at the midfield, they have Alli, Lo Celso, Ndombele, Harry Winks,
Then that guy will come from Soton, anaitwa nani?
Gedson, they have Højbjerg.
Yeah.
Wako na team poa.
Wako na team poa kabisa.
Going and then of course the front three, they have Sonny, Harry Kane, Lamela, Moura. They proper players who you would think if they can stay fit, they can win the Premier League actually.
Yeah.
But it also depends on how the other top teams will perform, and if they can get maximum points from the top six sides, I think they have a chance.
So Liverpool waka concede saba.
Oh.
Aston Villa.
Saba Saba movement.
Unajua ya Manchester ungesema it was expected, maybe, just maybe. Liverpool, Aston Villa, 11 man, 7.
Shocking performance.
Imagine contenders saizi kwa league ni Everton na Aston Villa.
Yeah. Na Aston Villa. 100% record.
What a time, man.
100%.
We are back to the Leicester winning season.
What a time to be alive. Yeah, it's true.
Possibly, yeah.
When all these other big teams are underperforming, then unapata just an average team like vile Leicester was that season which they won the league.
Season wale actually walikuwa outstanding. Walishinda league na points ngapi?
76.
Imagine.
76.
Imagine 76 points.
But seven, una win league na 76.
76, yeah.
The same 76 points ndo yenye Mourinho alimaliza nayo number 2, I think. 76 or 73 there.
Liverpool wali get 19 ngapi the other season and it was not enough.
8.
It was not enough to win
97.
Not enough to win the league, yeah.
the league. So this
97 points.
Nine, was it 97 or 98?
might just be that season tena.
City walikuwa na 98.
Huh?
98.
Yeah.
Yeah.
It's crazy.
Ilikuwa crazy.
They lost one game the whole season.
The entire season
Na bado hawangebeba league.
Na bado wameshinda kubeba league. But also, yeah, and that's my point. It depends on also how the other top six teams will perform.
will perform.
Yeah.
Yeah.
City, obviously, this year, what a struggle.
Yeah.
Because
They have not made a signing.
ya Fraudiola, unajua, there is an issue with people have come out and say that Pep tactics zake zimekuwa outdated.
Oh God.
Watu pia are also using the same tactics, so you can't dawa moto si moto saa zingine, dawa moto saa zingine ni upepo, so na maji.
Na maji.
So
I believe unajua Pep is an idealist na haendi kuchange his ways. He's going to stick to
and that's what I'm saying, and that's why he will struggle again this season because also
Okay, I think he'll struggle 'cause he has not made that signing kubwa. Ona.
Signing is nothing.
Amechange tu, I think amefanya moja.
Signing si not okay, signing ni nothing kwake. Unajua for Pep anataka, okay, imagine tumekuwa na this same squad this season, right? Then the next season, okay, tumekuwa na this squad, to assume the four of us, right? Tumecheza league, si ndio? Tumeachieve anything, tumewin everything that's there to win. So next season,
except the Champions League, obviously. But yeah, finish.
sawa.
Oh, hii.
Sawa, but next season ina come, all right?
Domestic trebles.
Yeah.
I need to motivate you guys to win again what tumeshinda, what we won last season, and then possibly maybe get Champions League.
Yeah.
Unaona inakuwa impossible when you have the same players.
No, not
You have to
See, okay.
necessarily.
Okay, I think it
But yes,
Ukweli.
depends with the other team. See, the other team are signing because they had something weak against City.
Sometimes, listen, sometimes you need fresh blood, fresh players wenye wako hungry to win something so that you can motivate them to win something.
yeah.
Siko na get point yangu. That's why every season since Pep akuje 2016 kumekuwa na players wamekuwa waki leave the club every time, right? Like the first season, wale players waliopata the first season, almost Three quarters of the team ilienda.
Ilienda.
Si ndio?
It's new player.
Ukiangalia saizi, it's a new team, completely new team. Mtu mwenye amebaki, the only surviving player I think ni Fernandinho peke yake.
Fernandinho.
Fernandinho.
Na possibly this could be his last season with the team.
Yeah.
That's why anapenda ku make these new signings na anataka ku strengthen defense yake, which pia it's one of the problem.
Then if it's a fresh team, according to your logic, then kwa nini wana struggle if they're not hungry enough? See, kama they're fresh players, they should also be all from last season.
It's only three matches, man.
It's a new team from last season. And last season, bado mli struggle.
Well, last season wali struggle, yeah.
And that's what I'm saying. Again, what I struggled this season because the tactics are becoming outdated, if you ask me.
Obsolete.
Everyone also now is playing position football. Brighton had a better position statistics than United in the first half. They had like 65% possession.
The same thing wakicheza against Chelsea.
And they created enough chances. Yeah, against Chelsea as well.
Brighton were playing position football.
Even 2 seasons ago, Chelsea had higher possession stats at Etihad for 2 seasons.
So what's that different like tactic ama style of play unaweza taka kuona City wakido, because haita change?
Either change, but they should diversify their approach to matches. Okay? Si ati because nilienda nikapiga umse 5-0 mtaani using these tactics, ati pia nita expect Leicester pia ndenda niwapige 5-0 with the same tactics.
The same will work.
Takupendukia buda, because now they're playing too open at the back. That's why they hired to bring two center backs who are quick and also can play. Because when you look at the top teams in the world right now, center backs are easy, ndo kama deep line playmakers. Si ndio?
Yeah.
Yeah, of course.
Akina Van Dijk, akina Pique, they've done it for a long time.
What yeah, kina Stones.
Akina Stones.
Akina Gabriel.
So they have to be quick, and that's why also United want to struggle, because our center backs, yes, we want to play football, but our center backs want to struggle when it comes to pace and decision making. And that's why I'm saying City will need to change the approach according to some of the games that they will face.
I'll tell you this, itafika at some point in the league, and then the race will be down to two teams, City and Liverpool.
Yeah. Okay, let me give you another fun example. And
City and Liverpool.
City and Liverpool.
we had this chat the other time.
Yeah.
Tubangalia Lyon. Alijaribu kuchange approach ya kucover na hawajazoea kucheza hivyo.
Ah, ni kweli hiyo game alipanic.
Wakapatikana. Alipanic. It was a panic move.
Alipanic, yeah.
Yeah.
So playing three at the back tangu lini?
True.
Wewe ulisikia wapi? City.
Well,
Okay, pia City
Lakini sawa.
ili happen.
hizo game tatu City walikuwa na shida fitness. The
Possibly.
Yeah.
first team ilikuwa na less than six players, ndio?
Yeah. They had injuries ndo akina Garcia wakaanza kucheza.
Over the weekend they played Leeds, eh? Ilikuwa an interesting match kama uliwatch.
Yeah. Don't the game.
Pressing ilikuwa very tactical kama we ni msee unapenda tactics kama mimi, because kama Pep, he was not pressing the center backs kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
They were cover, inaitwa nini, cover marking ama ni cover shadowing
Cover pressing, yeah.
Cover press.
this guy anaitangwa nani?
Bamford.
The Yorkshire sijui nini. The Yorkshire Pillow.
Oh.
Ule msee anacheza mbele Phillips, yeah.
Phillips.
Phillips.
The guy walikuwa wana try very much as much as possible as party ball because ako very good kucheza long balls, anaweza pick msee
Yeah, Phillips. Yeah.
Anyway,
Yeah, see, he was
akiwa mbali, yeah.
na accuracy.
called up into the English team even, yeah.
Yeah. Na ni pasa poa, so walikuwa wana try kumzuia so they don't play out from the back wakimtumia.
Kopoa, kopoa. Plus he's young.
Try to force them go long, of which kitu yenye haikuwa ina happen because Leeds wako very comfortable.
Yeah, he was. Yeah. Okay, comfortable on the ball, yeah.
Wana keep na wakati wana ball, hey, high energy, high press. Walikuwa na press City kiwanja mzima.
Yeah.
Walikuwa even na more possession kushinda City in the first half.
Yeah.
In fact, statistics za hiyo game were against City.
Possibly I think the whole match, ama?
Kila kitu from pass.
Yeah, but unajua Bielsa ni one, Pep anasema ni one of the managers amekuwa aki look up to as a mentor because
I'm a mentor. Yeah, plus nilikuwa nasikia zoezi ya Waswahili mazee au tutolewa mbio. Wanasemanga ati the game at training it has to be more intense than the football game if we are going to achieve anything, because when you look at the players that they have, they don't have anyone exceptional.
intense.
It's more of a team. The team is exceptional.
Yeah.
But when you look at the individual players, they're just like Aston Villa. But they have a lot of desire and they have a lot of, wako na hiyo unity poa, yenye they are not scared to face anyone.
Yeah.
And that's why they played really well against City.
Ah, true. So Chelsea wamekuwa biggest spenders in the transfer window. So far bado wame struggle.
But over the weekend I think wali try.
Yeah.
Si ati walicheza poa kabisa. Crystal Palace, I feel they did not turn up on the day.
It was a poor Palace side, yeah. Yeah. Shaka kama wewe ni ulionaje game?
For a derby, Crystal Palace, no.
Yeah.
Hiyo game ungesema ni London derby. These people did sijui mbona walichagua game ya Chelsea wasiturn up.
Hawakuturn up.
Wangeanza hata na yetu.
Nimenotice
Yeah.
Okay, I think they were too happy waligonga
Yeah.
Walitoa mbio.
Manchester. Hii game waka relax tu.
Ikafika. But then it comes down to nini yenye Chelsea walifanya. Wameimprove on goalkeeping sasa. Now I think watakuwa wamesolve that problem.
I think in a way pia walichezesha Zaha akakuwa more centrally than usual.
Walimpea mpaka band bana.
Than his usual place.
Yeah.
He's now the club captain.
Yeye ndo the club captain.
Wilfried Zaha is the club captain. Sasa
Milivojevic alifanya nini?
Deservedly so, maybe.
they deserve it. You think so?
Milivojevic alifanyika nini?
Yeah, I think so.
Milivojevic bado ni ana struggle na injury, so at the moment ni Zaha.
Yeah.
But field captain.
Field captain. Field captain.
Yeah.
Yeah, me, if you ask me, I can, yeah.
Then Ben is back.
Yeah.
Bayern Munich.
Chilwell.
But
Ah. Nasikia ati Bayern. Yeah.
Ungepata kwamba hizo game zingine za kwanza ama player ma right back na left back wa Chelsea kina James, they are good going forward, but ikifika kudefend these people alikuwa anapatia watu shida shida, na maybe hiyo ndio teams walikuwa na take advantage of.
Ah, ni kweli, eh?
So maybe Lampard ameona hii problem, na hapo ndo utasema these people walifanya signing mzuri over Manchester. Hapo ndo walitushindia, walitarget mashida zao, wamesolve. Maybe in this past wamestruggle juu hawajakuwa na players wao, wamekuwa na players out injured.
Lakini sasa shida bado wata struggle. Ndio. Still bado wanaenda kustruggle.
Pulisic was out, Chilwell was out,
Yeah, ZH bado hajarudi.
ZH bado.
ZH bado.
Yeah.
Sasa sisi kama Manchester tutajitetea aje? Our whole team was there.
Yeah, Man U haiwezi.
What does Kai Havertz do?
We have been struggling.
So what does he do? Yeah, me sielewi huyu msee ni nini ati he's that highly ranked ama rated. What does Kai Havertz do, Mose? If you acha nikuulize, wewe ndio msee unajifanyanga ma tactics.
Yeah, kwenda.
What does Kai Havertz do? Hebu niambie.
Well, Lampard anataka kumuse as a, of course, he's an attacking midfielder.
Okay.
He's a scorer.
Same as Ross Barkley.
Ma assists.
Same as Ross Barkley.
So naona ameanza
Same as Ross Barkley.
No, it's true.
English agenda.
No, it's true.
Nimekuuliza tu. Mimi nimekuuliza if you're going to pay £70 million for a player, what does he bring and what does he do?
We need to know what this person is good at.
Hebu niambie.
He's supposed to bring in goals, na assists, chances created, but so far I won't say nothing.
He's supposed to. One assist only, I think.
Yeah,
Kuna one assist in 5 matches, I think, played.
But maybe we should give him time.
yeah, but
Is bound to
Did we give Bruno Fernandes time? I don't think so. Si ndio?
Yeah.
Bruno Fernandes alifika na tunajua huyu msee,
apart from
Mkapata penalty.
he can shoot, he can score, anaweza fanya kila kitu.
Mkapata penalty. Alikuja hivi penalty.
Mapena ni mdeadly, yani he alileta hiyo influence for only I think €65 million, I
Eh.
yeah.
think. Sio pesa mingi. Kai Havertz
but
Yeah.
young, mimi nafikiria ni atakuwa more energetic, sioni energy, backwards passing, anaogopa kutake risks, no take ons, anaanguka peke yake kwa kiwanja. Yani the guy is a flop literally.
It's very early.
na
It's too early, man.
Hey, hey, hey. Timo Werner.
Compared to Barkley, compared to
Okay, sawa. Sawa, Timo Werner. Timo Werner, no goals, no assist.
Yeah.
Ni wa nini? Ni wa nini?
Haya.
Ai, tebu
maybe
Sawa.
Okay,
ako na assist moja, but
mtu anijibu. Somebody answer my questions.
I think Manchester should not talk about Werner
una
Mi tunaongelea story ya Chelsea saizi.
or Havertz.
Tiga wana.
Wait, wait.
Tunaongelea
so
It's only
Tiga
iko hivi,
three games, ndio?
bana.
sisi kama mafans wa hizi team zingine,
No, listen, listen, listen. Ni game ngapi wamecheza? Havertz amecheza ngapi?
Amecheza all the games.
all the games,
Sio game zote.
Si not all, ni only four.
Na hizo ni all.
the season of all games.
Hizo ndo zote.
Only four. Hizo ni game nne tu.
Actually alicheza mpaka ile game yenye alifunga hat-trick.
EFL. Okay.
Yeah.
Games that do not
Against
Amecheza game zote, yeah.
matter.
Barnsley wanapigwa 6. Okay, Kai Havertz sawa.
No, I think compared to kwenye ametoka yeye na Werner si wametoka the same league. Compared huko na England, it's different.
Anyway. Sawa, sawa because of time, eh?
Gameplay ni tofauti kila kitu.
Wacha niulize.
Tall defenders.
Yeah, kwanza Werner alisema hajaipata pahali ni defender watatu wanamshika, striker moja.
So who do you think did the best business in this transfer window?
Of course.
On paper or
The best
On paper or on field?
on the field? Yeah.
On paper and on field.
On paper, Chelsea.
On paper it's Chelsea.
Definitely.
On the field.
Has to be, yeah.
On the field,
On the field, mi nitasema Everton.
I know.
yeah, true.
I'll say Everton.
Possibly.
Yeah.
Everton ama Spurs.
Spurs.
Ah, they can't say Arsenal.
Spurs or Højbjerg, Doherty.
Sitaweka hapo. Still not really.
No, like when you wame show that wame improve team on the field.
Well, I would say Everton.
I think Everton and then Spurs, yeah.
Everton have yeah.
Everton and Spurs.
But sasa unajua Spurs wali bring in Doherty, but haja improve defense yao. They are conceding even more goals this season than the way tumezoea Mourinho. Mourinho, unajua Mourinho, he has defensive football.
It's true.
We expect maybe concede 1, 2 in a while.
But maybe an adapt. Maybe ni an adapt.
It's adapting, yeah.
Because even when you look at all the top 6 teams, wanna concede, but they make sure that they win. City, United, Arsenal.
Yeah.
Huko nyuma, for you to score more, you have to be more open kidogo than kutegemea 1-0 results, because the issue we had with him at when he was at the coach at Old Trafford, there was too many draws. 0-0 and 1-1 zilikuwa mingi.
They got too many, too many.
Na hiyo ndo ilikuwa inafanya results. Because honestly, kama tunge to maximize on those draws, we could have won the Premier League easily. But saizi he has to be more open though. So ukiona wana concede bao moja mbili, at least going forward, yeah.
They're attacking more. Yeah.
Sawa.
So Everton.
But Everton, Rodrigo Ames, best by far ni the best signing so far.
Yeah. Then this week wamesigned pia Ben Godfrey from Norwich.
Olsen as well from Roma.
Pia kuna Allen though aliumia hiyo game ingine.
Yeah. Oh, Alan.
Aliumia, but
Allen. I think aliblend vizuri sana na hiyo mid.
They have a good team. They have a good team.
Yeah.
They have a good team.
never.
Doucoure pia msahau. A
Yeah.
Calvert-Lewin,
good signing.
I'm a step up, coming of age.
finally, he's coming to step up, yeah.
Ame step up tangu Ancelotti akuje.
Yeah.
He's been scoring goals.
Yeah, well, kama mlikuwa mnategemea coach kama Ferguson, inakuwa ngumu tu, because even I remember there's something weird which happened the previous season with Keane, Moise Kean.
Yeah.
The kid comes on at the 70th minute, dakika 82 ametolewa.
Yeah, manze. But
Huo coach alikuwa ana guess.
So you're wondering,
Alikuwa ana guess.
ama anaenda PSG ama
Alishaenda.
ashaenda.
alishaenda?
Moise Kean ameshaenda?
On loan.
Moise Kean ashaenda.
On loan, eh?
Yeah, on loan.
Yeah.
But then he's signing fiti for PSG.
Sana.
They don't have a forward, like a proper center forward. Angekuja hata United, by the way. Ba pesa. Pesa, pesa. Si hatupendi kucheza na pesa siku hizi.
Anyway, this weekend ni international football. Ngojea hizo ma fixtures, kutakuwa na fixture poa. I think kuna game ya England na Germany on Saturday.
Okay, interesting.
Yeah.
Interesting.
Yeah, itakuwa fiti sana. So tutapeana fixtures, tunaweza go through our page pale Facebook ama Instagram.
But Kenya tuta allow fans at the stadium on the weekend.
No, no funds.
Okay.
But game itakuwa live.
KBC.
Has to be, man.
Ni KBC tu.
Has to be. Yeah.
Haiwezi kuwa channel nyingine yote.
By the way, Kenya Premier League has a new TV deal, yeah. So the Kenya Premier League itakuwa inaonyeshwa na Star Times. Star Times, yeah. Najua hujui mtu yote mwenye ako na Star Times.
What jana nini yako na Star Times?
Pia last season tuliteseka tukijaribu kutafuta Europa.
Bundesliga?
Europa League.
Tuli stream.
Tafuta maneiba wenye wako na Star Times.
We Star Times.
Ilibidi tu stream, si ndio?
Ibidi to stream. Yeah.
Yeah.
But kama watakuwa na online platform ya kustream itakuwa poa.
But
But sasa nasikia hiyo kampani yenye ilikuwa inadu hiyo job ilijitoa.
Itakuwa sawa je. Yeah, Media Pro walienda.
So
Walishia. But niko sure if Star Times wataonyesha hizo game, possibly wataonyesha these matches in one of the free to air channels.
okay.
So maybe KBC, maybe K24, KTN, nini.
KTN.
Tutaona. Anyway guys, thank you so much for coming on. Mbugua na Mr. Shaq.
pleasure.
Tu karibuni sana tena manze.
Karibuni sana tena. Yeah.
Imekuwa fiti.
Watu wa FPL, of course, hii wiki mazee.
Umejikaza.
Also FPL mko mbaya.
Ukisema amejikaza, amepanda panda hapo juu kidogo.
Top 3 finish, eh? Ngoja utaona. Ngoja utaona. Kina Mbogo bado mna searching for crude oil huko down.
Tafuta huko mafuta huko.
No. No, huwezi sema hivyo.
Mbogo kwanza
Huwezi kuwa serious ukisema hivyo.
Bottom of the ocean, kuna giza huko
ni vile Mbogo hajaambia
No,
chini. Watu
username
in fact,
wanaona giza.
yake kwa FPL.
Hebu tuambie timu yake ni gani?
Yeah.
I only blame team mbili tu.
Mbogo aeleze na tukuoneshe sahi kwa list tuko wapi.
Listen. My friend.
One of our best defenders kwa hii team.
See you guys next week.
Next week, man. Until next time, manze.
Cheers.